Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwa na alamu ambazo umeziseti nyingi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ili uamke saa 3? Karibu, nipo na gazeti la Nipashe, Uhuru, Habari Leo, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe litupashe habari kemkem za siku ya leo. Habari ya kwanza siku ya leo, tume ya Mheshimiwa Jaji Chande, mambo hadharani. Tin, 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 tin. Mambo hadharani. Kwang, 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 kwang. Mambo hadharani. Mheshimiwa Rais Samia kukabidhiwa rasmi ripoti ya vurugu za Oktoba 29. Waziri awaomba Watanzania kuwa watulivu, asema ni mwanzo wa safari njema ya katiba mpya. 553 ni idadi ya wawasilisha kiapo kwa njia ya maandishi. 1317 ni idadi ya watu waliosikilizwa kwa njia ya ana kwa ana na wala sio juma kwa juma wala sio Joni kwa Joni. Ripoti inakabidhiwa na tuandae kujisikia au kusikia ama kusikiliza maoni mbalimbali na ya karibu karibu yaliyoandaliwa na tume hii pamoja na wajumbe wake. Habari ya pili katika gazeti la Nipashe, wataalam wasema imani potofu bado shida kwa tiba ya afya ya akili. Imani potofu, unakuta mtu ana afya ya akili imemruka, anambia amelogwa, amelogwa na nani? Wenzake wamemtoa kafara. Usinamwona baba yake yule na mali na maduka Riverside, ana maduka sijui wapi, ana mabasi ya mkoa, na yeye unamwona vile unadhani ni chizi. Watu wamejiongeza, wamemtoa yule tayari. Kumbe tayari mtu alikuwa anahitajika tu kwenda Mirembe kuangalia afya ya akili, labda kuna kwa waya kalicheza, wachukue zile waya waunganishe zile kebo, akili irudi. Naanza kusema amerushiwa reli. Lakini habari nyingine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Chacha Heche asema kila ofisi itapeperusha bendera. Kila ofisi itapeperusha bendera. Muhimu sana baada ya kufunguliwa kwa chama hiki sasa kurudi mzigoni na kufanya shughuli za kisiasa, sema zitapeperusha bendera lazima. Kila ofisi. Kwa hiyo usihofu. Kwa hiyo kama una bendera yako itoe nje ya kidirisha. Nshwa alisema ipeperushwe, makamu mwenyekiti, ipeperushwe. Tafanyaje sasa? Habari nyingine, kujifungua kwa upasuaji kunavyoweka rehani taaluma udaktari nchini. Kujifungua kwa upasuaji kwa kina mama, kwanza hongereni sana, pigo mavisu manini kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo kupitia madaktari. Maumivu yale ya baada ya mpaka kupona, baadaye unakuja toto linakusumbua linaenda shuleni badala ya kunaliu linacheza mapiano. Unaambia wewe unajua mimi maumivu niliyopitia kuanzia kwa kubeba mpaka operation mpaka nini. Akamwambia wewe baba si uniachane na mimi, mimi ni amapiano, amapiano na mimi. Hey. Tafuta laana wewe, unatafuta laana. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe, Veronica Mafuru anavyoonyesha njia kwa wasichana kwenye tasnia ya IT. Tunamwona Vero hapa kwenye habari picha akiwa na makompyuta hapa, what men can do women can also do, kwenye hili na kwenye vitu vingine sana. Hongereni sana wanawake, mambo ya tunaonaga kwenye maamuzi tu. Yes, yes, locate, the target is located. Tafanyaje sasa? Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe, kilo 781 lazima walizipima hizi, kilo 781 za dawa za kulevya zateketezwa Zanzibar. Unajiuliza zimeteketezwaje? Zinateketekezekwa, zinatekezekezekwa hivyo hivyo, yani jua zinateketezwa. Sasa wekea zeka zeka yake, ndio nilichokuwa nataka nimaanishe. Na usiniulize ripoti hii au Nipashe wameitoaje, lazima tu wale maafisa walienda kuteketeza. Si zingine zikiunguza ule moshi wake lazima uvute. Hii ndio ripoti kwamba tupo hapa tuteketeze hizi dawa. Natumia kabisa dawa ambazo zingechomwa zingeleta madhara. Hebu onja kidogo, ndugu andishi. Pata kidogo hiyo kwamba zina madhara na unaweza ukalewa. Sisi wenyewe tumeona ushahidi huo, sio kwamba ilikuwa hivyo, ni kujiongeza tu kwamba hey, kama dawa ni kama vile bangi zimeteketezwa. Nafikiri bangi ikiteketezwa sio sana umeiwasha ili uvute, au unavaa vile vinaniliu kwa ajili ya kuzuia. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ya kwanza, wenye ulemavu watega masikio. Wenye ulemavu Watega masikio. Hawa na ulemavu gani? Usikute ni viziwi lakini wametega masikio. Ngoja. Ikiwa leo tume ya kuchunguza matukio wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka jana ikabidhi ripoti yake kwa rais mheshimiwa. Hiyo ni ukurasa wa 6. Sasa nitaka nijue wenye ulemavu wapi ndo wametega masikio? Maana sasa wenye ulemavu watoka mbio. Lazima tu uwe specific unaposoma hii habari. Wenye ulemavu watega masikio. Nataka nifuatilie ni masikio. Eti wametega masikio gani? Pengine labda ni nani? Habari zingine. Hey. Lakini habari inasema ujio benki ya vijana wabamba kila kona. Ni mapendekezo ya kuwa na benki ya vijana. Benki ya vijana ambayo itakuwa inasaidia mambo ya vijana moja kwa moja katika maendeleo. Na mimi ningeomba niwe mhasibu kwenye benki ya vijana. Mnanionaje na suti yangu mpya? Kuwa mhasibu kwenye benki ya vijana. Lakini tume ilipokea ushahidi kwa takriban siku 153 kutoka kwa mashahidi 63,603. Hao watatu nao ndio walikuwa wa mwisho. Kwa nini mlichelewa? Lakini waziri Mheshimiwa Ndejembi ataja vipaumbele 10 nishati. Mheshimiwa Waziri wa Nishati Deogratias Ndejembi amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya nishati nchini kupitia mpango wa bajeti ya 2025, 2026, 2027 ikiainisha kipaumbele 10 vinavyochochea ukuaji wa uchumi, ustawi wa wananchi. Nishati. Kuna watu Mheshimiwa Ndejembi wana nguvu ya kubishana. We wanabishana, wanaweza mtu akabishana nusu saa. Hiyo nguvu ya kubishana, kwa nini ile maneno wasio na yanatumika kuzalisha umeme? Kwa kadri mtu anavyobishana ndio umeme unavyozalishwa. Tunaongeza kwenye hizo mambo 10 inakuwa jambo la 11. Kile habari nyingine katika gazeti la Uhuru, Dr. Mwigulu atoa maagizo ALAT. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumradhi, amefungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Pamoja na mambo mengine ametoa baadhi ya maagizo ikiwemo kuitaka jumuiya hiyo kutambua nini? Soma ukurasa wa 2 katika gazeti la Uhuru. Moja kwa moja twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nasema kwa nini TTCL haiachi biashara ya simu licha ya nguvu ndogo? Ni kwa sababu hata kwenye hiyo nguvu ndogo bado kuna kakitu pengine wanapata. Hiyo nimejibu mimi sasa. Usiseme eti kwamba nimeandikwa hapo. Lakini habari kuu katika gazeti la Mwananchi, kupaa kwa bei za mafuta, serikali yaweka jicho. Ha! Ngoja. Kupaa kwa bei za mafuta, serikali yaweka jicho. Yaweka jicho la waziri au jicho la nani? Sasa jicho, unawekaje jicho kwenye nishati? Jicho au wanamaanisha nini? Kuweka jicho. Kuweka jicho na maana unaweka jicho hapo linapigwa na upepo kwa ajili ya kuzalisha umeme, jicho linaanza kutoa machozi. Machozi yanakuwa mengi. Hey, inajaa mtera. Mtera ikijaa wanazalisha umeme mwingi. Au inakuwaje hapo kwenye kamati ya taka ruzuku. Tuone hapo. Lakini habari ya masikitiko, muuguzi aliyeuawa na mpenzi. Jamani, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Muda mwingine unataka tu uachane na mapenzi, unakuja unapigwa na ile butwa. Subira yangu ndio iliyoniponza. Ngoja ngoja naonekana zoba. Kwa sababu nilimpenda kweli. Ukiwahi napo ni shida. Sasa kabinti kazuri kama haka kweli unakuta kameuawa, kameenda heve. Kweli. Vyombo vya ulinzi na usalama tuhakikishe huyu mtu ana naniliu, ana nani. Nataka niwekee maneno kwamba na yeye ana kwa mimi ni chombo cha naniliu cha kuhusika. Unaniwekea maneno. Na hii ni Pepa Toku. Kumbuka tu tarehe 8 mwezi wa 5 tutakutana wote Mlimani City kwa ajili ya Christian Bella Asante Tanzania iliyoandaliwa na BlackPaida. Nunua tiketi yako mapema kupitia Nilipe App. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment.